Bwana, baada ya nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, kutangaza ujio wa kumiliki private jet yake ambayo inavyoonekana kwamba anataka kumiliki ndege yake mwenyewe binafsi. Bwana, ni kitu ambacho tumekiona posti kadhaa katika mitandao ya Instagram na baadhi ya picha ambazo Sallam SK akiwa amepiga akiwa ndani ya ndege, lakini na posti ambayo ameiweka pale ikatuweka attention kwamba pengine WCB wanataka kumiliki ndege. Lakini pia tumeona caption ambayo Diamond Platnumz ameiposti katika Instagram yake, kaneno kafupi ambacho amenyoosha mikono na kusema alhamdulillah. Hilo pia likatupelekea kwamba tukaamini kwamba Diamond Platnumz ameamua kumiliki ndege mpaka kuweza kushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Bwana, baada ya private jet hiyo kutangazwa kwamba Diamond Platnumz anataka kumiliki ndege ya aina hiyo, mpaka sasa hivi limezua mjadala katika mitandao ya kijamii. Kuna kitu ambacho Harmonize ameamua kuweza kukiweka status kuanzia usiku wa jana saa 6 hivi na kuendelea. Wale ambao walitembelea katika Instagram ya Harmonize katika status yake wanaweza wakaelewa kwamba ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Bwana, katika status ya Harmonize kuna neno fupi ambalo ameliandika kidogo limetupa mashaka na kuweza kutustua kidogo, lakini pia isiwe kesi, si kama Msafi Media tukaona tuweze kukufikishia wewe ambaye muda ule ukuweza kupata bahati ya kuweza kuona ile posti ambayo ameiweka katika status yake, lakini pia tukaona isiwe kesi kuweza kukusogezea hii habari ili uweze kupata burudani zote zinazo trending kwa wakati. Bwana, hii ni Msafi Media. Kama bado hujabonyeza neno subscribe, hujachelewa, unaweza ukabonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kubonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia Instagram yetu tunatumia Msafi Media. Bwana, lakini pia ukumbuke kwamba hii ni Hot Chamber la Msafi Media. Bwana, baada ya private jet hiyo kutangazwa WCB ama Diamond Platnumz kuweza kuimiliki, kutaka kumiliki ndege hiyo, na ni habari ambazo mpaka sasa hivi hazijapatiwa ufumbuzi, lakini pengine mpaka hapa zilipofikia huenda zikawa ni habari zenye ukweli ndani yake. Kama tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz alishawahi kutuahidi kutaka kumiliki ndege yake mwenyewe kipindi anafanya show, nafikiri kama sikosei ni nchini katika jiji la Mwanza pale ambako alitangaza kutaka kumiliki ndege yake mwenyewe, alafu tukaona kimya kingi, mwisho wa siku tukaona picha kama hivi za Sallam SK akiwa ndani ya pipa na vitu vingine kama hivyo. Right now Diamond Platnumz ameamua kuvunja ukimya kuonyesha kwamba yeye ni baba lao, Diamond baba lao, na kuna kitu ambacho Harmonize Hamonenga katika Instagram yake ameweza kuweka status, ambayo status hiyo mashabiki wake wengi wameweza kulijaji, lakini pia baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz wameweza kujaji. Bwana, kama unakumbuka kwamba mtu mzima Diamond Platnumz mtu mzima Harmonize Hamonenga alishawahi kuachia ngoma inayofahamika kwa jina la Haunistui, ambayo ngoma hiyo ilifanya vizuri na kipindi kile ilikuwa ni mwanzo mwanzo wakati anatoka katika lebo kubwa ya WCB kwenda kuanzisha Konde Music Worldwide, na lebo hiyo bwana mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri na ina baadhi ya wasanii kibao na wanaofanya vizuri, ambako mpaka sasa hivi ngoma hilo ukiangalia katika YouTube inaendelea kufanya vizuri na kukimbiza sana, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Haunistui. Wale ambao walishawahi kupata bahati ya kuitembelea ngoma hiyo na kusikiliza wanaweza wakaelewa ni namna gani ama ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Bwana Harmonize Hamonenga ameamua kuchukua moja ya mashairi yake pale akaamua kuyaweka status katika Instagram yake, akianza kwa kusema kwamba kupata na kukosa Mungu ndo anayepanga, so usitishwe na akifanyacho mwenzako. Alafu akaeka emoji fulani kama anacheka, alafu akaja akamalizia kwamba isitoshe wao ni matajiri, usijali, tumia tu akili. Alafu kwa chini akaandika neno haunistui. Hii ya chini ndiyo ambacho ameweza kukiimba katika ngoma yake ya Haunistui kwa kusema kwamba isitoshe wao ni matajiri, usijali, tumia tu akili. Alafu akamalizia haunistui. Bwana, posti hii imeweza kuzua mijadala katika Mitandao ya Instagram pamoja na YouTube pia. Wale ambao walipata bahati ya kutembelea Instagram ya Harmonize kuanzia saa 5 ya usiku hivi saa 6 ndipo ambako aliweza kuandika status hii, lakini baada ya kuamka asubuhi inaonekana kwamba Harmonize alifuta status hiyo. Bwana, status hii inavyoonekana kwamba ameamua kuweza kuandika ujumbe kwa baadhi ya mashabiki zake kuhusiana na kile kitu ambacho Diamond Platnumz ametangaza kumiliki private jet, ambako ndege hiyo ambayo Diamond Platnumz amesema kwamba anaweza kuimiliki na kufanyia shughuli zake kadha wa kadha, na kukaja kutoka habari kibao baadhi ya watu wengi kusema kwamba hapa nchini Tanzania hakuna msanii mwingine ambaye anaweza kumiliki ndege kama ambayo Diamond Platnumz kwa sasa hivi ametangaza kuweza kumiliki ndege kama hiyo. Bwana, swala lile kama mwanamuziki Harmonize limeweza kumchoma na kumfikia pia baada ya kukaa kwake kimya kwa muda mrefu kutokulizungumzia swala hili na mashabiki zake kuweza kumuuliza na kumhoji maswali mengi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, akaamua kuwaekea tu status ambayo ni status fupi, lakini pengine ikawa na majibu ambayo ya mashabiki zake na watu wengine ambao wameweza kuhoji kuhusiana na kitu kama hicho. Akianza kwa kusema kwamba kupata na kukosa Mungu pekee ndo anapanga, na wengi huwa hatubishani kwa hiki ambacho Harmonize ameweza kukitoa kwamba Mungu ndo huwa anapanga kila kitu, lakini akaja akasema so usitishwe na kifanyacho mwenzako. Kwa hiyo mashabiki wengi baada ya kumuuliza Harmonize kuhusiana na yeye kuweza kumiliki ndege na kumtakia la kheri, kwa sababu mashabiki wa Konde Music Worldwide wanataka ushindani mkubwa na WCB ama na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kile ambacho Diamond anamiliki pengine na wana wish kwamba Harmonize naye aweze kumiliki. Kwa hiyo Harmonize akamwambia so usitishwe na akifanyacho mwenzako. Kwa hiyo mashabiki wameweza kujibiwa kwamba Harmonize amesema msitishwe na kile ambacho anakifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Afu akaeka emoji fulani design fulani kama anacheka. Afu akaja akamalizia isitoshe wao ni matajiri, usijali, tumia tu akili kwamba WCB ni lebo kubwa ambayo imeanza kwa muda mrefu sana na inaendelea kufanya vizuri sana, na ni lebo ambayo inaingiza pesa kubwa, pesa nyingi sana kwa kiasi kikubwa, na mpaka sasa hivi Konde Music Worldwide ni lebo kubwa nayo inafanya vizuri, lakini bado haijawa kongwe kama lebo ya WCB ambako imefikia sasa hivi. Kwa hiyo Diamond Harmonize akamwambia isitoshe wao ni matajiri, tusijali tu Konde Music Worldwide watumie tu akili. Lakini kile kitu cha private jet Diamond Platnumz kuweza kukimiliki, Harmonize anamwambia kwamba Diamond kwamba haunistui kwa kuweza kumiliki ndege. Bwana, hiko ndio kitu ambacho mashabiki walikuwa wana kiu ya kuweza kujibiwa na Harmonize Konde Music Worldwide. Bwana, mashabiki wengi wameweza kuzua mjadala na kuweza kulizungumzia swala hili baada ya Harmonize kuweza kujibu hicho katika status ya Instagram yake. Lakini pia kitu ambacho kimeweza kutengeneza karia nyingi za wasanii ambao tunashindwa kuelewa kwamba pengine wasanii wanafanya kitu pasipokuwa na umakini mkubwa. Tumeona kwamba Diamond Platnumz ana tabia, anaweza kuandika kiposti fulani alafu baada ya muda kadhaa akawa anafuta. Lakini pia hivyo hivyo imekuja kutokea kwa Rayvanny kuandika posti fulani kisha kuja kufuta. Right now imemkuta Harmonize naye ameamua kuandika status yake hiyo katika Instagram yake baadaye kuja kuifuta. Hii imepelekea kwamba kwa watu wengi kuhisi kwamba wanataka kufikisha ujumbe tu mahala alafu kisha kuendelea kufanya issue zao nyingine. Kama unavyofahamu kwamba Instagram kwa wasanii zinatumika kama peji za kuweza kuingiza fedha na vitu vingine kama hivyo, kupromote na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuweka uchafu kama vile inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo ndio maana wasanii wengi huwa wanapenda kuandika kitu alafu kisha wanafuta. Kwa hiyo pengine wanatumia kuweka ujumbe tu mahali husika ufike kisha wakaamua kufuta. Kwa hiyo status hii Harmonize ameweza kuiweka usiku wa kuamkia leo kuanzia saa 5 za usiku kama sikosei hivi. Baadaye asubuhi kuja kuamka kupitia Harmonize alikuwa tayari ameshafuta status hiyo na kuamua kufanya vitu vingine. Right now tunafahamu kwamba Harmonize hayuko nchini Tanzania, ameamua kutoka na kwenda kufanya kwenda kuandaa albamu yake. Lakini pia Diamond Mpaka sasa hivi naye hayupo nchini Tanzania, naye ametoka kwenda kupigania albamu zao. Bwana, wengi tunasubiria kuona kile kitu ambacho watakifanya wasanii hawa wawili, lakini kama bado hujaweza kupata kile kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukitangaza kuhusiana na kufanya albamu yake hiyo na wasanii kutoka nchi mbalimbali. Lakini pia usisahau kuweza kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pale Instagram unaweza kutufollow kama Msafi Media, ambako ukitufollow Msafi Media unaweza kutana na habari zilizo trending kwa wakati. Lakini pia kama hujapata habari ambayo ime trending, pia unaweza ukaikuta pale Instagram Msafi Media tumeiweka. Lakini usisahau kwamba hii ni Hot Chamber, chamber ambayo inakupatia burudani za wasanii na wasio wasanii wa ndani ya Tanzania na walioko nje ya Tanzania.